Naam, na ombi la kutathmini na kusitisha kesi ya kuibeza mahakama dhidi ya kaimu mhariri mkuu wa shirika la utangazaji humu nchini KBC Millicent Awuor lilisikizwa leo mbele ya jaji wa mahakama kuu Esther Maina. Mawakili wa Bi Awuor walitaka mahakama kuagiza kusitishwa kwa kesi hiyo inayoendelea mbele ya hakimu Eunice Nyutu. Mahakama Kuu ilitoa maagizo ya kusitishwa kwa kesi hiyo kwa muda na ikaagiza kwamba uamuzi kuhusiana na swala hiyo utolewe tarehe 11 mwezi huu.
Kesi ya kuibeza mahakama dhidi ya kaimu mhariri mkuu wa shirika la KBC sasa imeelekea kwenye mahakama kuu kufuatia agizo la jaji Esther Maina, huku uamuzi wa swala hilo ukitarajiwa kutolewa tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka huu. Hapo jana kesi hiyo ilihairishwa kwenye mahakama ya ngazi ya chini, huku upande wa utetezi ukitaka kupewa nakala za stakabadhi za mahakama za tarehe 25 mwezi Machi wakati kosa hilo lilipodaiwa kutendeka.
Judicial proceedings, Your Honor, have got to be, we've got to determine what exactly is it that these proceedings are.
Upande wa utetezi ulikuwa umeomba kukabidhiwa stakabadhi hizo ili uweze kumshauri mteja wao ipasavyo.
And therefore, Mr. Oduor can lay the attempt to get those proceedings the whole of yesterday, and up to when has the ICT system of the judiciary communicated.
Have wanted proceedings which we requested on 29th of September. Now exactly 1 week since we made such request.
The person summoned before court has not been a witness, an advocate, or one of the accused persons, Your Honor. So that Your Honor will urge the court respectfully to accommodate us even further.
Chama cha waandishi wa habari tayari kimeandika barua kwa tume ya idara ya mahakama kikiitaka kuingilia kati madai ya hujuma na vitisho kwa wanahabari kutoka katika idara ya mahakama. Wakati huo huo, kijakazi mwenye umri wa miaka 20 amehukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumlisha mtoto aliyekuwa akimchunga kamasi. Hakimu mkuu mkazi Festus Tere alisema kosa hilo lililotendwa na Catherine Mukoe lilikuwa zito na lilistahili adhabu ya kifungo gerezani. Inasemekana mshtakiwa alitenda kitendo hicho katika mtaa wa Fedha, kaunti ya Nairobi tarehe 28 mwezi Julai mwaka huu na amekuwa akizuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata. Na mbunge mwanamke wa kaunti ya Wajir Fatuma Abdi Jeho sasa anataka kesi iliyowasilishwa kupinga ushindi wake itupiliwe mbali. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa na aliyekuwa mbunge mwanamke wa kaunti hiyo Fatuma Gedi. Kupitia wakili wake Omwanza Ombati, Jeho alisema mlalamishi pia alishindwa kulipa shilingi 500,000 kama inavyohitajika kisheria. Ombi hilo litasikizwa tarehe 14 Oktoba mwaka huu. Abdulkhair Mohamed, Darubini Wikendi.